Msanii wa muziki Tanzania kutokea kipande cha WCB na mmiliki wa Next Level Music ama CEO wa Next Level Music ameendelea kuonyesha ubabe wake katika game hii ya Bongo Flava. Hii ni baada ya kuweka rekodi nyingine tena ambayo rekodi inashikiliwa na yeye tu kwa Afrika nzima hivi sasa. Kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema amewabwaga ama akawatupa chini wakali wa muziki Afrika. Hapa naongelea kina Burna Boy, kina Wizkid, Davido, Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize na wengine wengi ambao wamekuwa wakitamba katika anga za muziki wa Afrika. Hii ni baada ya kuwa msanii wa kwanza kabisa kuperform katika tuzo za MTV EMA, yani kuperform katika main event ya tuzo hizo. Na hii imetokea usiku wa kuamkia leo, yani tarehe 14 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema Rayvanny ama Raymond Mwakyusa ameweza kufunga ama amefanya kitu cha kufunga mwaka 2021. Kwa namna moja ama nyingine mwaka huu umekuwa best sana kwake, ukizingatia kwamba ni mwaka ambao amezindua recording label yake ambayo inafahamika kwa jina la Next Level, lakini pia ameenda kuweka record ambayo Watanzania na watu wa Afrika wanajivunia kwa sasa. Hapa siwezi kusema ni Tanzania peke yake ama East Africa, ila ni Afrika nzima inafahamika sasa kwamba Rayvanny ama Raymond yeye ni msanii wa kwanza kuperform katika main event ya MTV EMA. Kwa wewe ambaye hujui MTV EMA ni nini ama unaweza kuwa umesahau kidogo, MTV EMA ni tuzo ambazo zinatolewa ama kirefu chake ni MTV European Music Award, yani ni music award ambazo zinatolewa Ulaya ama nchi za Ulaya kwa muziki wa duniani kote. Yani maana hapa hizi tuzo zinatolewa duniani. Sasa of course wa Afrika ama wasanii wa Afrika wanakuwa nominated na sometimes wanaweza kashinda. Pia ifahamike kwamba Rayvanny alikuwa ni Mtanzania pekee ambaye aliweza kushinda tuzo ya mwanamuziki bora ama mwanamuziki anayechipukia miaka ya nyuma. Kwa hiyo Rayvanny tunaweza kusema kwa namna moja ama nyingine ni mtu ambaye ana rekodi nyingi sana MTV EMA. Yani ni mtu ambaye ni mwenye tuzo sasa ama ni mwenyeji wa MTV EMA. Wasanii ama watu maarufu wengi sana wameweza kumpost ama kumcongratulate Rayvanny kwa kile ambacho amekifanya kwa kuwatoa kimasomaso wa Tanzania. Ni hii baada ya kushinda tuzo hizi za European Music Award ama MTV European Music Award ambazo zenyewe zinatolewa kwa, kama nilivyosema, kwa muziki ama muziki bora kabisa ya mwaka na wasanii wakubwa kabisa kutoka duniani kote. Sasa ina maana kwa namna moja ama nyingine ukiongelea wasanii wakubwa duniani basi Rayvanny pia unaweza kumtaja, sababu ameweza kutambulika na kuweza kutumbuiza katika tuzo hizo ambazo jana alitumbuiza na Maruma ambaye wanatamba hivi sasa kwa song yao inayoenda kwa Matetema. Song ambayo imetoka hivi karibuni ama last week, mwishoni mwa wiki iliyopita, wimbo ambao unafanya vizuri sana duniani na wameweza kuperform wimbo huo kwa mara ya kwanza kabisa katika tuzo hizo kubwa duniani, tuzo za MTV EMA. Lakini pia miongoni mwa watu ambao wamechukua tuzo ama wameng'ara katika tuzo hizo ni pamoja na mwanamuziki kutoka Afrika hapa hapa, hapa namuongelea Wizkid ambaye yeye ameshinda Best Act, Best Male Act Artist kutoka Afrika. Wakali wengine duniani ambao wameweza kung'aa sana katika tuzo hizo za MTV EMA ni pamoja na Justin Bieber. Justin Bieber yeye akiwa anashika rekodi ya kuwa nominated katika tuzo nyingi zaidi, ambapo yeye amekuwa nominated katika almost category 8, kitu ambacho hamna msanii mwingine yeyote aliyeweza kufikia rekodi hiyo. Pia msanii kama Nicki Minaj yeye ameweza kuchukua tuzo ya Best Hip Hop Artist, ambapo yeye amewabwaga wakali kama Drake na wengine kama Travis Scott pamoja na mkali ama mwanadada ambaye amekuwa akishindana naye sana kwa siku za hivi karibuni ama miaka hivi karibuni. Hapa namuongelea mwanadada Cardi B. Nicki Minaj ameweza kung'aa katika tuzo hizo. Tukizidi kustick katika tuzo hizo hizo, lakini watu kama nilivyosema awali, watu wameonyesha shangwe sana kwa msanii Rayvanny kwa kuwakilisha zaidi, wengine wakienda mbali sana na kusema kwamba Watanzania ama wa Afrika tunatakiwa kusifia vya kwetu kabla labda hujapita wakati huo. I mean, tusubiri kuwasifia watu wakiwa wameshafariki ama kuwasifia tu ama kuongelea katika vitu ambavyo si vya maana. Zaidi zaidi tuendelee kuongelea ama kupeana mashavu, kuwaongelea ama kupeana mashavu kwa vitu vya maana kama hivi, sababu hiki ni kitu kikubwa sana kwa muziki wa Tanzania, ambapo wengi wameonyesha kwamba jinsi gani Rayvanny ameenda kuitangaza Tanzania kufuatia kuperform tu kwake yeye katika tuzo hizo kubwa duniani na tuzo ambazo zina heshima yake duniani na kuwa Mwafrika kwanza kuweza kuperform katika main event ya tuzo hizo. Ni kitu kikubwa na ni jambo kubwa ambalo wasanii wengi wameweza kuhamasishana na wengine wengi wameweza kutoa congratulations zao. Wasanii ama miongoni mwa wakali ambao wameweza kutoa pongezi ni pamoja na kina G Nako, G Gwaragwara, Gigmane, pia wasanii kama AY na wasanii wengine wengi sana wameweza kuonyesha jinsi gani wamekuwa proud na kile kitu ambacho amekifanya msanii kutoka Next Level Music na kutoka WCB. Hapa namuongelea Vanny Boy Rayvanny. Lakini pia msanii ambaye amefanya kolabo naye ama ambaye ndiye aliyeperform naye, hapa namuongelea Maruma. Yeye ameweza kuchukua tuzo katika usiku huo wa MTV EMA, ambapo yeye kapata tuzo ya Best Latin Artist, yani msanii bora wa ama mwanamuziki bora wa kipande hicho ama ukanda huo wa Latin. Nikiongelea Latin najua mnakuwa mnajua nini nakimaanisha. Kwa nchi zote za Latin yeye ndo msanii bora ambapo ameweza kujitwalia tuzo hiyo. Na hii imeweza kutoa shangwe sana ama imeweza kutoa shavu sana kwa msanii kama Rayvanny, kuzingatia ndio wana track ambayo ina hit hivi sasa. Moja kwa moja licha ya Rayvanny kuchukua ama kuweza kuperform katika tuzo hizo, lakini pia kupitia mtu aliyefanya naye kolabo ambaye ameweza kushinda tuzo ya msanii bora wa Kilatini, pia imemwongezea uwanja ama wigo Rayvanny kuweza kusikilizwa zaidi na kuweza kutazamwa ama kuzingatiwa na watu wengi zaidi, na hii itasaidia kupush mziki kama si mziki wake tu bali ni mziki wa watu wengine ama wabongo wengine ambao kwa namna moja ama nyingine watatambulika kupitia hiki kilichotokea ama hiki kilichofanyika kwa Rayvanny Vanny Boy. Tukistiki hapo hapo kwenye tuzo za MTV EMA, pia tutaenda tutazidi kuangalia ni jinsi gani tuzo hizo zimekuwa na impact ama ni jinsi gani kwa kuperform kwake Rayvanny kutakuwa na impact kwa muziki wa Tanzania. Tutaendelea kukupa update nyingine kupitia hapa hapa Bill Media. Nikukaribishe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification ili uwe mtu wa kwanza ama uweze kutisha sana kuweza kupata update ya za habari zetu kutoka hapa hapa Bill Media. Tunasema Bill Media, all updates on your hands.